Salia na taarifa hiyo mtazamaji, na ni kuwa mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki aliyepigwa risasi ya kichwa katika maandamano ya hapo jana mnamo Jumatano katikati mwa jiji la Nairobi alifanyiwa upasuaji katika hospitali kuu ya Kenyatta na anaendelea kuuguza majeraha huku akiwa katika hali mahututi, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed. Ni kwamba watu 16 walifikishwa katika hospitali hiyo huku 9 wakitibiwa na kuachiliwa na wengine 7 kulazwa, huku wawili wakilazwa katika chumba cha wagonjwa wa hali mahututi.
Kufuatia yaliyomfikia mchuuzi Boniface Mwangi Kariuki mnamo Jumanne, Boniface sasa adaiwa kukiepuka kifo na kuendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Kenyatta.
Nimemuona ICU sasa, nimeona ako sawa, lakini siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho sasa, lakini at least nimerudi, nimekuwa na imani kidogo juu sio vile nilikuwa nafikiria na vile watu walikuwa wamesema.
While his condition is critically ill, he is alive and is under close round-the-clock observation and care by our dedicated medical team.
Mchuuzi huyo ambaye alipigwa risasi kichwani na maafisa wa polisi mchana peupe aliweza kukimbizwa katika hospitali ya Kenyatta takriban saa 9 mchana na kufanyiwa upasuaji wa kichwa.
Ambacho tunashuku kuwa ama tunadhani ni risasi iliweza kusababisha uharibifu wa mfupa wa ubongo, oh sorry, mfupa wa kichwa, alafu pia kukawa na jeraha katika ubongo wake kwa kiasi fulani.
Kulingana na taarifa ya mkuu wa hospitali hiyo Daktari William Sigilai, watu 16 walifikishwa katika hospitali hiyo kupokea matibabu, huku 9 wakiachiliwa kwenda nyumbani baada ya matibabu, 7 wakilazwa na wawili kufanyiwa upasuaji, huku wengine 4 wakisubiri kufanyiwa upasuaji.
We received 16 casualties in our accident and emergency center yesterday from the demonstrations. The injuries that were described ranged from gunshot wounds to blunt trauma.
Akisimulia jinsi alivyopokea ripoti ya kupigwa risasi kwa mwanaye na maafisa wa polisi mnamo Jumanne, babake Boniface Mwangi sasa anaomba uchunguzi wa kina kufanyika kwa haraka, haki kutendeka, kwani mwanaye hakuwa na hatia yoyote.
Pigiwa na wale wanakaaga na yeye na wale wanauzia pande hiyo yao nao, na kuna ule sasa walikuwa wanauza na yeye na aliona vile wanafanya, wafai kufanya namna hiyo juu mtoto ni mtoto kama hao hao pia.
Haya yanajiri huku mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu cha Kenyatta Philip Okech ambaye aliuguza majeraha ya risasi katika maandamano ya Jumanne akiachiliwa baada ya kupokea matibabu. Wanafunzi waliofika katika hospitali ya Kenyatta alikolazwa Philip wamekemea vikali hatua ya maafisa wa polisi wa kutumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji.
We stand here devastated. We are in deep pain, seeing one Philip in bed, not because he's a thief, not because he robbed someone, not because he beat someone, neither not because he was fighting, but because he was in the street advocating for good governance and advocating for good leadership in the nation.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47.